Shamra shamra za filamu ya Royal Tour za kusubiri uzinduzi rasmi ambao utafanyika katika kituo cha mikutano cha kimataifa Arusha AICC haziko pale tu katika kituo hicho, bali zipo katika jiji lote la Arusha. Mtaani ni Royal Tour, kila sehemu ni Royal Tour. Hapa ni katika barabara ya kuu ambayo inaelekea Moshi na inaweza kuelekea Namanga, na ni katika maeneo ya Mount Meru mkabala tuna Sanawari. Katibu wa UVCCM Taifa Kenani Kihongosi anafanya matembezi na vijana wake, ishara ya kuweza kumpokea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, tayari kuweza kuzindua filamu ya Royal Tour kwa upande huu wa kanda ya kaskazini, ambapo ni maalumu kwa wadau wa utalii. Na hapa anapata fursa ya kuzungumza na kutuma ujumbe juu ya filamu hiyo na jinsi ambavyo vijana watafaidika nayo. Mimi ni Apollo Benjamin Kiiti, The Royal Tour Tanzania.
Lakini nadhani umeona sio vijana tu, Watanzania wengi wamejitokeza kumuunga mkono, wamempokea kwa kishindo, na hii inadhihirisha ni kwa namna gani Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan Watanzania wanampenda, Watanzania wanamwamini na Watanzania wako tayari kuhakikisha kila jambo analolifanya wanaenda kuliunga mkono. Kwa sisi kama umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi na vijana wengine wa nchi hii tumeamua kwa dhati kabisa kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa aliyofanya ya ziara, lakini ameenda kusaini mikataba mbalimbali yenye tija ndani ya nchi yetu, ambayo mikataba hiyo inakwenda kufungua fursa za ajira kwa vijana kupitia wawekezaji ambao watakuja kufanya investment ndani ya taifa hili. Kwa sisi kama vijana ndio wanufaika wakubwa, kwa sababu bado tuna umri mrefu, kwa hiyo tutafaidi matunda ya serikali kwa miaka mingi inayokuja.
Pengine vijana wanatakiwa wakimbilie fursa gani kupitia hii filamu ya The Royal Tour Tanzania?
Hii filamu kwanza inakwenda kufungua milango mingi. Wageni wataanza kuingia kwa wingi ndani ya taifa letu. Wapo matua guide wataenda kunufaika, vijana inabidi wakimbilie huko. Lakini wapo watu wa mahoteli watakwenda kunufaika, na hoteli zimeajiri watu wengi. Lakini wapo wanaomiliki magari ya utalii, kuna madereva wataajiriwa, kuna watu wanaotoa huduma, wapo watu watakaotoa huduma kwenye mahoteli, lakini bado wageni wataleta kodi ndani ya taifa letu. Na mpaka sasa tunavyoongea tumeanza kuona watalii wakiingia kwa wingi. Wajibu wetu mkubwa ni kuungana na serikali, kuisupport serikali na kuchangamkia hizi fursa ambazo zimeanza kuja ili vijana wakanufaika, wakapate fedha, wakaijenge nchi yao.